Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala rasuli Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwanza nami nashukuru kupata nafasi, lakini Chikawe mimi namjua kipindi kingi sana na nilifikiria ameshabadilika kuingia katika mahubiri tunayokwenda nayo sana, lakini Chikawe yuko kule kule. Nilikaa pale na Bakos tukawa tunazungumza, nikamwambia niliwahi namsikia Chikawe alikuwa anazungumzaga vizuri, lakini alipopanda hapa yani akaja kuvuruga vuruga vuruga, akatoka mpaka mada yenyewe tunayozungumza, akaamua Muhammad nabii wa uongo, Uislamu sijui anaabudia masanamu, kuna waungu watatu, mpaka nakanambia Ibrahim ndo huyu au mwingine. Danieli alipoona Chikawe ametoka katika mada, akaamua kuchukua Biblia ya Mtemamo kumpelekea msomaji, soma kipande hiki. Huyo msomaji akakisoma kumrudisha Chikawe katika mada, lakini Chikawe hakuelewa maskini kwamba Danieli alikusudia nini. Chikawe tushatoka huko waziri. Chikawe akaja akasoma 6:41 Qur'an, alafu akaongeza neno maskini. Hem, soma 6:41 Qur'an.
Naam. 6:41 Qur'ani. Baada billahi minash shaitani rajim.
Aha.
Bismillahir rahmanir rahim.
Aha.
Bali yeye ndiye mtakayemwomba
Ndio. Chikawe akasoma aya. Mungu anasema bali yeye anayemuomba. Aha.
naye atakuondosheni mnayomwomba.
Mungu atatuondoshea tunayomuomba. Chikawe akasoma ufafanuzi, na wewe soma.
6:41. Haya yaonyesha kuwa
Andiko linasema haya yanaonyesha kuwa nini?
makafiri wa zama hizo
Makafiri wa zama hizo
walikuwa afadhali
walikuwa afadhali nini
katika itikadi yao juu ya uwezo wa Mwenyezi Mungu
katika itikadi yao juu ya uwezo wa Mwenyezi Mungu
kuliko hawa Waislamu wa zama hizi
kuliko hawa Waislamu wa zama hizi.
wanaoomba mizimu.
Unaona Chikawe aliposema, unaona Waislamu mnaomba mizimu, lakini Chikawe aliposoma hakusoma maneno hayo, alitoa o moja akasema wanaomba, wakati pale kuna double o. Unapoweka double o, maana ya kutenganisha baina ya vitu viwili, wanaoomba, wanaoomba. Kuna wengine hawaombi. Nasikitika sana mhubiri mkubwa. Wakristo wapo wanaomba masanamu, wapo Wakristo wanaoomba masanamu. Ina maana kuna wengine hawafanyeje? Hii ni double O, Kiswahili tu, sio o moja. Daniel, wewe mwalimu. Ndio maana Daniel alikuwa anatikisa kichwa, kwa sababu Daniel mwalimu. Mbona hapa kuna double O? Huyu anasema wanaomba, sio wanaomba, wanaoomba. Kweli kwa wale wanaomba masanamu wale bora, kama kuna Muislamu anaomba mizimu. Lakini je, kweli Muislamu anaomba mizimu? 8:2 Qur'an.
8:2 Qur'an. Baada billahi minash shaitani rajim.
Aha.
Bismillahir rahmanir rahim.
Ndio kaka, changamka kidogo, muda mdogo.
Naam. 8:2 Al-Karim. Inasema hivi: hakika wanaoamini kweli kweli ni wale ambao anapotaka Mwenyezi Mungu zao
Aha. Mungu anasema innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allah wajilat qulubuhum. Waumini wa kweli Mungu anapotaja kwanza nyoyo zao zinaingia hofu, kisha
na wanaposoma aya zake huwazidishia imani
na wanaposomewa aya za Mungu imani zinazidi.
na wakamtegemea Mola wao tu basi,
Nenda ufafa. Endelea, endelea.
hawana kuamini mizimu
Nini jamani, hawaamini nini? Mizimu. Endelea.
wala mapango
Hawaamini nini jamani?
Mapango. Endelea.
Wala shetani
Hawaamini nini jamani? Shetani
wala makaburi.
wala makaburi. Soma ufafanuzi sasa.
Hapa zinatajwa baadhi ya sifa za Waislamu wa kweli.
Kitabu kinasema Bwana Chikawe, hapa zinatajwa baadhi ya sifa za waumini wa kweli.
Asiyekuwa nazo basi anajigamba tu,
Asiyekuwa nazo anajigamba. Tuna nini?
na kujigamba hakuna maana.
Hakuna nini? Hakuna maana. Chikawe bwana, Chikawe akatoka kwenye Muhammad hajui kusoma. Ngoja na mimi nikufuate. Yohana 7:14.
Yohana 7:14 inasema,
Unatoa kwenye mada lakini ngoja nikufuate kidogo.
hata ikawa katikati ya sikukuu, Yesu alikwenda kuingia hekaluni akafundisha.
Hata ngoja basi. Mpe kidogo dunia msaidie kidogo.
Naam, 7:14. Hata ikawa katikati ya sikukuu,
Hata ikawa wakati katikati ya sikukuu,
Yesu alikwea kuingia hekaluni
Yesu alikwea kuingia hekaluni, ndiyo Yesu akawa anafundisha.
akafundisha.
Endelea.
Wayahudi wakastajabu wakisema,
Wayahudi wakastajabu wakisema nini?
amepataje huyu kujua elimu ambaye hakusoma?
Ala, kumbe hata Yesu mwenyewe hakusoma na Muhammad ngoma draw. Acha huko bwana, nishakusafisha, ngoja niingie kwenye mada. Mada ya leo, kuna nabii yoyote asiyekuja na dini ya Uislamu? Sio Muhammad nabii wa uongo. Yaani tunazungumza katika manabii, kuna nabii yoyote ambaye hakuja na Uislamu? Sio mada, ndio tuongelee. Si tunasema manabii wote ni Waislamu. Kwa nini? Hebu tuanze na Nuhu haraka haraka, 71:26 Qur'an.
Qur'ani
71:26.
71:26 ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'ani, katika kitabu kilichokuwa na shaka ndani yake ni mwongozo kwa mchao Mwenyezi Mungu.
Aha.
71:26 inasema, na Nuhu akasema,
Ndio Nuhu akasema kitu gani?
Mola wangu usimwache juu ya ardhi mkazi wako yeyote katika makafiri,
E Mola wangu wewe, usimwache katika ardhi hii mkazi wake yoyote katika makafiri. Kwa nini?
hakika ukiwaacha utapoteza watu wako waliotengenea,
Ukiwaacha watapoteza watu wako waliotengenea. Tena
wala hawatazaa ila watoto waovu wenye kufuru kama wao.
endelea.
Mola wangu
Nuhu anasema Mola wangu
nighufirie mimi na wazee wangu
nisamehe mimi na wazee wangu
na kila aliyeingia nyumbani mwangu aliyekuwa ni Muislamu,
na kila aliyeingia nyumbani mwangu hajakuwa ni Muislamu tena,
na Waislamu wanaume
na Waislamu wanaume na nani na Waislamu wanawake.
na Waislamu wanawake.
Si tumetoa Nuhu kwa mujibu wa Qur'ani Muislamu 679 Qur'ani. Ibrahimu je?
676.
79. Na wewe ndio utoe kwa mujibu wa Biblia, huyu Mkristo, huyu Mkristo, usio tena Muhammad nabii wa uongo, wana wa watatu. Hiyo sio mada.
Naam. Inasema, mimi nimeuelekeza uso wangu kwa yule aliyeziumba mbingu na ardhi,
Ndio Ibrahimu anasema nimeuelekeza uso wangu kwa yule aliyeumba mbingu na ardhi. Endelea.
hali ya kuwa nimewachia dini za upotofu.
Hali ya kuwa nimeacha dini zote za upotofu. Endelea.
Mimi ni Muislamu.
Mimi Ibrahimu. Ibrahimu naye Muislamu. Musa je 10 Musa je 10:84 Qur'an. Yeye kaja hapa Musa kaingia kanisani.
10.
Kwani hata mwaka jana tulifanya mdahalo kanisani kwa Kristo? Elimu gani bwana Chikawe hizi bwana? Kuingia kanisani ndio unakuwa Mkristo. Mwaka jana si tumefanya kanisani sisi ndio Wakristo.
Na Musa akasema, Mola wetu, wewe umempa Firauni na watu wake wakubwa.
Musa akasema Mola wetu 10:84 Qur'ani.
10:84. Na Musa akasema, enyi kaumu yangu, ikiwa nyinyi mnamwamini Mwenyezi Mungu,
Musa akasema, enyi kaumu yangu, kama nyinyi mnamwamini Mwenyezi Mungu.
basi mtegemeeni yeye kama nyinyi ni Waislamu kweli.
Ala, kumbe watu wa Musa na Waislamu. Unataka nini tena? Timotheo wa kwanza 4:1, malizia hiyo emprimato. So unakuja 4:1 emprimato, unakuja hapa Ukristo, Kristo cheo, mara Kristo dini, mara Ukristo wa Kristo.
Timotheo
Si tunataka, si manabii wote ni Waislamu. Tutolee na wewe manabii walikuwa na dini ya Ukristo, ndio tunachotaka.
Soma, changamka, muda umeisha.
Timotheo wa kwanza
4:1. Sio kashaipata hiyo rafiki yangu.
4:1.
Wasomaji hao.
Inasema hivi.
Aha.
Timotheo wa kwanza 4:1 inasema hivi.
Soma tafsiri yake.
Tafsiri yake moja kwa moja.
Tena katika siku za mwisho watu wengi watajitenga na dini yake Yesu Kristo. Ufafanuzi soma. Hii wameacha hizi kazi, shida hizi. Unaona sasa wanapopata tabu. Wameacha kuhubiri.
Naam.
Anamaliza hiyo haya.
Andiko linasema katika siku za mwisho watu wengi watamuasi Kristo na dini yake.
Katika siku za mwisho watu wengi watamuasi Kristo na dini yake. Watamuasi Kristo na dini yake. Kama sio Uislamu, dini ya Yesu. Dini ya Yesu inaitwaje? Salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Yesu apewe sifa sana.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Alipokuja Shafii nikajua ya kwamba ndio anakuja kutembea kwenye mada, lakini kumbe yale alitumu. Lakini Shafii uelewe ya kwamba mimi ni mhubiri wako. Yeye anasema Wakristo makafiri, nikajibu kwenye hoja yote aliyokuwa ameyasema yeye nimeyajibu kwamba ya tu hivi, hapana, kwa sababu anafundisha mada yenyewe, hakufundisha kabisa. Sasa huyu anamalizia kwamba hata unaona anajikanyaga hata Shafi mwenyewe. Toa maandiko pale Timotheo wa kwanza sura ya 4 na ufafanuzi wake kwamba watu wote watajitenga na dini ya Kristo. Ameshasoma tayari na watu wamesikia. Sasa nenda kwenye ufafanuzi pale kitabu cha waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi, hiyo dini yake, hiyo dini ya Yesu ni dini gani? Dini Yesu ni dini gani? Akataja
Yesu peke yake
yes. Yesu peke yake.
ni dini ya kweli.
Yesu peke yake ni dini ya kweli. Dini ziko nyingi duniani, ziko nyingi dini, zipo nyingi tu, lakini ya kweli ni Yesu. Kwa hiyo watu wengi watajitenga na Yesu. Pale aliposema nyakati za mwisho watu wengi watajitenga na dini ya Kristo, dini ya Yesu, maana yake wengi watajitenga na Yesu. Miongoni mwao Muhammad wa kwanza akafuata wafuasi wake wamejitenga na Yesu. Na Yesu amesema wa kwanza na wa mwisho, 14:6 Yohana.
16 Yohana, Yesu akasema, Yohana 14:6, Yesu akasema, mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba
Ndio. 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 Mimi ndimi njia mtu haji kwa Baba
ila kwa njia ya mimi.
ila Baba ila kwa njia ya mimi. Kwa njia, angesema kwa njia ya mimi, maanake kuna njia inayomilikiwa na Yesu. Lakini anaposema kwa njia ya mimi, maanake yeye ndio njia yenyewe. Ndio maana ufafanuzi unatuambia watu nyakati za mwisho watu watajitenga na dini ya Yesu. Nani amejitenga? Wafuasi wa Muhammad na Muhammad mwenyewe wamejitenga. Yesu ni wa kwanza na wa mwisho, hakuna mwingine tena. Anayekuja hapo ni muongo, sio wa kweli. Japokuwa ananishutumu, anasema kwamba mimi nimetoka nje ya mada, mwalimu wako mwanzo mwisho kapiga nje ya mada, nikamfuata huko huko. Mimi sio bugira bugira, Bwana Shafii. Wewe niangalie tu hivyo hivyo. Mimi sio wa namna hiyo. Hata wewe hapo huwezi kuongea na mimi. Wewe Shafi, wewe Shafi, ukitaka turuke mada mimi na wewe siku nyingine yoyote. Bwana Yesu apewe sifa sana. Sasa twende waraka wa kwanza Mtume Petro.
Amen.
Mwalimu unafahamu, mchungaji unafahamu waraka wa pili wa Petro pale anaposema kuyakimbia machafu ya dunia na kumjua Yesu.
Waraka wa pili wa Petro sura ya 2 mstari wa 20 na kuendelea inasema, kwa maana wale waliokwisha kuyakimbia machafu ya dunia
Ndiyo. Sura ya 2 mstari wa 20. Ndiyo, ndiyo. Kwa maana mimi ni mmoja wapo nilikimbia kuonyesha machafu yenyewe.
kwa kumjua Bwana na Mwokozi Yesu Kristo.
Ukimjua Yesu umekimbia machafu ya dunia. Muislamu unapooa wanne wanne ni uchafu huo. Ukimjua Yesu mkeo atakuwa mmoja tu. Hilo ndio mojawapo hilo.
Ukimjua Yesu utakimbia machafu ya dunia. Ehe.
Na kama wakinaswa tena
Na kama wakina Sotena waliokimbia machafu ya dunia na kushikwa,
na kushindwa, hali yao ya mwisho imekuwa mbaya kuliko ile ya kwanza.
hali yao ya mwisho imekuwa mbaya kuliko ile ya kwanza.
Maana ingekuwa heri kwao
Maana ingelikuwa heri kwao
kama wasingalijua njia ya haki
kama wasingelijua njia ya haki kuliko kuijua kisha
kuliko kuijua kisha kuiacha ile amri takatifu waliyopewa.
amri takatifu waliopewa. Njia ya haki ni Yesu, hiyo inatoka mbinguni. Haki ya Muislamu inategemea sheria, haki ya Muislamu inategemea sheria, haki ya mbinguni haitegemei sheria. Ndugu zangu, jambazi linaweza likaua likajitetea mahakamani likaachiwa huru, amepata haki yake kwa mujibu wa sheria. Kwa haki zenu za kisheria za kutegemea sheria, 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 hizo haki za kwenu za kibinadamu sio za Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Haki ya Mungu ni Yesu mwenyewe. Ukimpokea Yesu na kualika Muislamu jioni ya leo, na Yesu yuko hai, anatuona hapa, anatuona. Mtume kafa, haoni chochote hapa, ametuona Yesu. Ukimtegemea huyo umepata nani? Sasa Shafii akawa ananishutumu, anasema kuna maneno mimi niliongeza, kuna maneno niliongeza, akarudia yale yale, akaweka neno o ili kuwafanya Waislamu waone ni sahihi kabisa anachokisema. Lakini twende sura ya pili aya 102 na mbili.
2:102, Sura Bakara, sura ya ng'ombe jike mwenye rangi ya manjano duniani hayupo, si yuko wapi?
Hapa kuna maelezo yanayotolewa hapo ya mambo ya uchawi na
2:102.
Allah Subhanahu wa Ta'ala kaleta malaika wawili Haruti na Maruta nchi ya Babeli kufundisha uchawi.
Ufafanuzi wake,
Nenda kwenye ufafanuzi.
Sulemani anayetajwa hapa ni Nabii Sulemani.
Sulemani anayetajwa hapa ni Nabii Sulemani.
Wayahudi wanamuitikadi Nabii Sulemani kuwa ni mfalme aliyepata ufalme kwa uchawi, si mtume.
Ndiyo. Ndiyo.
Basi na hawa wachawi wa Kiislamu
Basi na hawa wachawi wa Kiislamu
humnashibishia Nabii Suleimani hizo elimu zao za uchawi.
kumnasibishia Nabii Suleimani hawa wachawi wa Kiislamu. Shafi anasema baadhi, Qurani haisemi baadhi. Shafi we vipi? Sasa wakati anasema sijasema chochote, nimetoa andiko, naomba nirudie. Nimetoa maandiko, manabii wote kabla ya Muhammad na nabii wa mwisho kama kwa huduma ya kinabii wa mwisho ni Yesu, hakuna mwingine tena baada yake. Wote walikuwa Wakristo. Rudia Wakorintho wa kwanza tanza 10 huku 11 hapo pale 11 mpaka 4 pale tuliposoma awali. Hawa hawataki kuelewa.
Petro wa kwanza 1:10 Biblia inasema
Ndio, ndio
katika habari ya wokovu huo manabii walitafuta tafuta na kuchunguza chunguza, ambao walitabiri habari za neema itakayowafikia ninyi, wakatafuta wakati upi na wakati wa namna gani kuonywa na Roho Kristo.
katika habari za wokovu ndio, ndio hawa manabii waliongozwa na Roho wa Kristo. Kama Muhammad ni kweli, kama Muhammad ni nabii wa kweli, lazima aongozwe na Roho wa Kristo. Kristo. Na Roho wa Kristo. Wakorintho wa kwanza 11 mpaka wa kwanza
Wakorintho wa kwanza sura ya 10 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 4.
mpaka 4.
Kwa maana ndugu zangu, sipendi mkose kufahamu ya kuwa baba zetu walikuwa wote chini ya wingu, wote wakapita kati ya bahari, wote wakabatizwa Roho wa Musa
Ndio, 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 ndio. Wote wakabatizwa wa Musa,
katika wingu na katika bahari, wote wakala chakula kile kile cha roho, wote wakanywa kinywaji kile kile cha roho, kwa maana waliunywea mwamba wa roho uliowafuata, na mwamba ule ulikuwa ni Kristo.
Ndio. Wakanywa chakula kile kile cha Roho. Ndio, ndio. Sasa nasoma andiko hapa, Musa alikuwa kanisani na aliongozwa na Roho wa Kristo. Shafii anakuja analeta aya 10:84 Qurani, Musa alisilimu baada ya kufa. Yaani Musa alisilimu baada ya kifo chake. Muhammad akawasilimisha wengi. Hebu 26 40 na 49 ba 26 46 ba Qurani 26 46. Sasa huyu mtu mumsikilize na hawa wachawi wa Farao walikuwa Waislamu pia, walisilimu.
29
26 46 anzia 46. Wachawi wa Farao Muhammad anasema walisilimu.
26
26 46.
26 46 Qurani.
Kweli nasisitiza dini ya kweli ni Kristo Yesu.
Wanaomwamini wataitwa Wakristo kwa maana ni mali yake. Galatia 3:27 mpaka 29 inathibitisha, utaenda kusoma maana kuna wengine manabaktari hapa. Kwa hiyo wote waliotangulia ni mali ya Kristo. Hakukuwa na Muislamu atoe andiko, anakuja kusema Muhammad anawasilimisha akina Musa, kamsilimisha mpaka Adamu, kawasilimisha na wachawi wa Farao. Hebu tusome.
26:46.
Ndio.
Hapo wachawi walipo wakasujudu walipoona haki imedhihiri, wakasema tunamwamini Mola wa ulimwengu wote, Mola wa Musa na Haruni.
Sawa? Ndio. Ndio. Ndio.
Firauni akasema, wao mmemwamini kabla ya sijakuruhusuni?
Ehe. Firauni, Farao anamwambia wachawi wake, mnamwaminio kabla sijawaruhusu. Ehe.
Bila shaka yeye ni mkubwa wenu ambaye amekufundisheni uchawi.
Ehe. Ndiyo, yeye kakufundisheni uchawi. Ehe.
Basi mtajua, mtaona kwa yakini, nitaikata mikono yenu na miguu yenu kwa kubadilisha,
Mtajua, mtaona kwa yakini. Nitakata mikono yenu na miguu yenu kwa kubadilisha, manake mkono wa kushoto na mguu wa kulia, mguu wa kushoto na mkono wa kulia. Ehe.
kutofautisha mkono wa kulia na mguu wa kushoto na mkono wa kushoto na mguu wa kulia, na kisha nitakufuni nyote.
Sawa. Ndio. Ndio.
Wakasema haidhuru,
Wakasema wachawi. Sikiliza, Muhammad anasema nyinyi ndio mmemwamini mnabii wenu. Anasema manabii wote walikuwa Waislamu. Sikiliza na hapo. Wachawi wakasemaje?
wakasema haidhuru, hakika sisi sote tutarejea kwa Mola wetu.
Ndio.
Bila shaka sisi tunatumai ya kwamba Mola wetu atatusamehe makosa yetu, maana sisi tumekuwa wa kwanza na wenye kusilimu hapa.
Ndio. Ndio. Wachawi wa Farao walisilimu wakawa Waislamu. Sawa? Kwa hiyo
Muda.
wakati wanaongea hayo, wachawi wa Farao hawapo, Farao hayupo, Musa hayupo, wote walishakufa zamani. Muda umeisha. Haya, asanteni kwa kunisikiliza. Mungu wangu Yesu awabariki sana.
Asante sana Mchungaji Chikawe kwa kuweka sawa uhakika wa mada. Tunashukuru kwa kuweka sawa ile kiu ambayo rafiki zetu Waislamu walikuwa nayo. Sasa wameelewa kwamba manabii hawakuwa Waislamu.